Fema Club na Fema Radio Show.
Inakuwaje msikilizaji wa Fema Radio Show? Karibu tena. Kila wiki nakwambia tunakuandalia masuala ya vijana yanayokuhusu wewe kijana hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo ada na kawaida, unakuwa nami Rebecca Gyumi kwa takriban dakika 30 tukizungumza masuala mbalimbali yanayotuhusu vijana nchini Tanzania. Na leo basi Fema Radio Show kama ilivyo kawaida inaletwa kwako na Best Dialogue, ANSAF, ACT pamoja na Femina. Na katika kipindi cha leo basi tutakuwa tunazungumza kuhusiana na kilimo, lakini vikundi vya wakulima. Na leo tunajiuliza swali moja tu kimsingi, ni vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuanzisha kikundi cha wakulima? Na mambo mengi sana nimekuandalia, na kijana na stori yake na mtaalam, lakini bila kusahau na reporters wangu kutoka Arusha ambao wamenisaidia kazi hii kubwa kabisa ya kuhojiana na watu ambao tuko nao leo ndani ya Fema Radio Show. Na kwa kwanza basi tumsikilize Grace Ruhinda, ripota wangu kutoka Arusha, ambaye amezunguka katika sehemu tofauti tofauti akiwauliza wananchi wanadhani ni mambo gani muhimu ya kuzingatia kabla ya kuanzisha kikundi. Grace Ruhinda, karibu.
Fema Club na Fema Radio Show.
Asante Rebecca kutoka studio. Leo niko mitaa ya Nane Nane na sehemu mbalimbali hapa jijini Arusha, na ninazungumza na vijana nikitaka kujua ni kwa nini hawana mwamko wa kuanzisha vikundi. Na hapa niko na kijana. Kijana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Likati Thomas.
Labda ni kwa nini vijana hawana mwamko wa kuanzisha vikundi vya kilimo?
Naam, kimsingi nafikiri ni kwa sababu moja ama mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba vijana wengi hawaaminiani wao kwa wao. Sasa lile swala la kutokuaminiana baina yao linawafanya washindwe kuja pamoja na kuanzisha kitu ambacho kina lengo moja ambacho kinaweza kikawasaidia kusonga mbele. Sababu ya pili pia naweza nikasema mwamko unaondoka kwa sababu wengi hawana elimu na kuhusu uanzishwaji wa vikundi na faida zake. Naamini endapo kama wote watapata elimu ya uanzishaji wa vikundi na faida zake, basi wengi watapata huo mwamko wa kuweza kuanzisha vikundi na mwisho wa siku wakaweza kufikia malengo ambayo wanahitaji.
Naitwa Emmanuel Ndonde. Mimi naona vijana hawana mwamko wa kuanzisha vikundi kwa sababu wenyewe kwa wenyewe kwanza waaminiani, afu vijana wengi hawapendi kuanzisha vikundi kwa sababu wengi wanajihusisha na madawa ya kulevya, wengine wanajihusisha na bangi, kwa hiyo inakuwa ni vigumu wao kuaminiana kuanzisha vikundi.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Kwa jina naitwa Jovita Eliakim, mkazi wa kijiji cha Midawe. Ni kweli kwamba vijana hawana hamasa ya kujiunga katika vikundi kwa sababu ya kutokuwa na elimu na ukaribu wa watu. Kwa hiyo ndio imekuwa kusudi kubwa la kutokuwa na hamasa ya kujiunga kwenye vikundi.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Mimi naitwa Jafet Kengo Talasuo, mwenyekiti wa kikundi Umoja Group of Agriculture Midawi. Vijana ambao wamo katika maeneo haya na ndani ya nchi nzima, kinachowanyima vijana wanataka kitu cha kuvuna mara moja. Kwa mfano sisi tunaolima mazao, unakaa miezi mitatu ndipo uanze kupata pesa. Kwa hiyo kijana anaona ni vigumu kukaa miezi mitatu akingoja kupata pesa.
Na hayo yalikuwa ni maoni ya vijana katika jiji la Arusha wakituelezea ni kwa nini vijana hawana mwamko wa kuanzisha vikundi vya kilimo. Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Grace Ruhinda wa Fema Radio Show na kurudisha kwa Rebecca hapo studio.
Huyo alikuwa ni Grace Ruhinda akihojiana na wananchi tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo ndani ya Fema Radio Show. Lakini wewe pia msikilizaji wangu unaweza kutuma maoni yako kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza, ni vitu gani vya kuzingatia kabla kuanzisha kikundi cha wakulima. Na ni rahisi sana, andika neno radio, acha nafasi, tuandikie maoni yako, alafu tuma kwenye namba 0753 003 001. Bado niko na Grace Ruhinda, lakini time hapa anamleta Jipange ndani ya Fema Radio Show, kijana ambaye anashirikiana na sisi, story yake inayoendana na kile ambacho tunakizungumza leo. Grace Ruhinda, karibu tena utuletee Jipange.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Jipange, jipange, jipange.
Asante Rebecca kutoka studio. Nipo hapa eneo la Njiro, kata ya Themi, Arusha, na wanakikundi cha Garden Fresh. Ni kundi ambalo linajihusisha na ukulima wa mazao ya horticulture, na nipo na kijana wa mfano ambaye ni mmoja kati ya waanzilishi wa kikundi hiki.
Habari yako dada?
Nzuri.
Wasikilizaji wangu wangependa kukufahamu zaidi na kufahamu historia yako kwa ufupi.
Mi naitwa Priscilla Tango, ni mhitimu wa chuo kikuu na shahada ya sheria. Baada ya kumaliza shule niliamua kujiajiri, na katika kujiajiri nikapenda nijishughulishe na shughuli za kilimo. Nilivyoanza nilianza kama utani, lakini baada ya kuingia nikaanza kuona opportunities ziko nyingi, hivyo nikaamua kuunda kikundi. Kikundi tulianza na watu wawili, lakini sasa hivi tumeongezeka, tumekuwa watu watano.
Funguka Shambani, Peta Maishani.
Ni kitu gani ambacho kilipelekea wewe mpaka kuanzisha kikundi?
Kilichonipelekea mpaka kuanza shughuli za kuunda kikundi ni niliona kufanya kazi mwenyewe itakuwa ngumu. Nilipoanza nimeenda kuuza nikakuta masoko yako mengi, kwa hiyo nikaona kuliko kufanya kazi mwenyewe niwahusishe na wenzangu ambao tukaanza wawili wawili, tunaendelea kukua mpaka sasa hivi tumekuwa watano.
Funguka Shambani, Peta Maishani.
Kabla ya kuanzisha kikundi, ni vitu gani ambavyo ulivizingatia wewe mpaka ukaamua sasa hawa watu ndo nataka niwe nao katika kikundi changu?
Vitu nilivyozingatia kwenye kuunda kikundi, nilikuwa naangalia uwezo wa mtu kufanya kazi, kujituma, nidhamu, uaminifu.
Funguka Shambani, Peta Maishani.
Tueleze ni misingi gani ambayo uliizingatia katika kuanzisha hichi kikundi?
Misingi niliyotumia katika kuunda kikundi ni nilikuwa naangalia watu wenye common interest, watu wanaojituma kwenye kazi, watu wenye nia ya kufanya kazi na wenye kujua nini watakuja kupata mwishoni.
Funguka Shambani, Peta Maishani.
Ni wito gani ambao unaweza ukautoa kwa vijana wengine ambao wanatamani pia kujihusisha katika shughuli za kilimo?
Wito ambao natoa kwa vijana wanaotaka kujishughulisha kwa shughuli za kilimo, kwanza ni biashara. Kilimo ni biashara, sio kama watu wanavyodhani. Unaweza ukawa umesoma na vile vile ukawa mkulima. Kilimo sio cha kukimbiliwa na watu ambao wanastaafu. Kwa hiyo nawahamasisha wajiunge kwenye kilimo.
Huyo alikuwa ni dada Priscilla Tango wa kikundi cha Garden Fresh. Bila shaka tumejifunza mengi na kupata hamasa ya jinsi gani ya kujiandaa kabla ya kuanzisha vikundi vya vijana kwa wakulima. Nikiripoti kutoka Njiro katika kata ya Themi, Arusha, katika vitalu vya kikundi cha Garden Fresh, mimi ni Grace Ruhinda wa Fema Radio Show na nakurudisha kwa Rebecca hapo studio.
Jipange, jipange.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ya, huyo alikuwa ni Jipange ndani ya Fema Radio Show akihojiwa na ripota wetu Grace kutokea pande za Arusha. Msikilizaji wa Fema Radio Show, kama ilivyo kawaida, baada ya Jipange tunaenda kwa rafiki yetu Bwana Ishi, au sio? Tumsikilize Bwana Ishi, yeye kila siku anatuelimisha na kutuburudisha, lakini cha msingi zaidi kuna vitu ambavyo tunajifunza kutokana na kile ambacho anakizungumza. Bwana Ishi, karibu sana.
Fema Radio Show, Radio Show.
Ruka juu.
Ayayayayayaya. Mawe. Kumbe leo ni siku ya kufuatilia mbolea. Alafu mimi niko hapa na shangaa shangaa tu kama mwenda wazimu. Hivi mbona mimi siku hizi nimekuwa msahaulifu? Na huu usahaulifu unatoka wapi? Umri niliokuwa nao au majukumu niliyokuwa nayo? Sielewi. Ngoja nimpigie katibu. Halo katibu. Sasa sikiliza, mimi sitaweza kuja huko shambani leo, nafuatilia mbolea. Vipi wanakikundi wapo huko kwenye shamba? Ehe, safi sana. Sasa watangazie kwamba kesho nina kikao nao wote bila kukosa. Sawa sawa? Na katika hichi kikao lazima tuwekane sawa, lazima tunyooshane. Sababu hata wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Haiwezekani. Haiwezekani kwenye kikundi kukaa na maneno maneno tu, maneno ya huku yanapelekwa huku, maneno ya huku bado kabla hayajapoa yamepelekwa huku, huku yamepelekwa huku, huku. Mimi kama mwenyekiti sitakubali hili hali nione inaendelea endelea. Mwisho wa siku tukaanza kusambaratisha kikundi. Haiwezekani kwenye kikundi kuwe na vijikundi vijikundi, na hivyo vijikundi viwe na vijikundi vikundi vingine vyenye vijikundi vijikundi. Hizi sawa na kusambaziana sumu kwenye kikundi. Na nikimgundua huyo anasababisha vijikundi vijikundi kwenye kikundi, nitamnyoosha kama rura, sababu hana tofauti na muuza sumu ya panya.
Sumu ya panya, sumu ya panya, dawa ya mende, kunguni, viroboto, sumu ya panya. Hana tofauti. Kazi yake ni kusambaratisha kikundi na kubomoa. Na maendeleo ya kikundi yataletwa na sisi wanakikundi wenyewe kwa kushirikiana na kufanya kazi kwa bidii na sio vinginevyo. Na heshima ya mtu ni kazi, sio majungu. Sio majungu nakwambia. Wewe unaleta majungu kwenye kikundi chetu kwa misingi gani? Usituletee shida. Na nakwambia nikikugundua nitakuvuruga kabla wewe hujaanza kutuvuruga kwenye kikundi chetu. Umenielewa? Aya. Wewe nani?
Msikilizaji, huyo alikuwa ni Bwana Ishu, yeye mwenye msikia, au sio? Anatuburudisha kama nini, lakini vile vile tunapata elimu kupitia kile ambacho anakisema ndani ya Fema Radio Show. Muda huu hapa tunaenda kukutana na Jembe Jembeni wetu wa leo, mtaalamu ambaye anatuzungumzia kwa kina kabisa kuhusiana na yale ambayo tunayozungumza. Lakini kumleta basi, napenda kumtambulisha kwako Petro Mapunda, ripota wangu huyu mwingine kutokea pande hizo hizo za Arusha, Njiro, amehojiana na jembe wetu wa leo na yuko tayari kabisa kutuambia kilijili nini wakati wa mahojiano yake na Jembe Jembeni wetu wa leo. Petro Mapunda, time yako hii hapa.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jembe Jembeni.
Asante sana Rebeka kutoka studio. Hapa nipo na mtaalamu kutoka TAHA ambaye tutazungumza naye masuala mbalimbali ya kuzingatia kabla ya uanzishwaji wa vikundi vya wakulima. Wasikilizaji wangu wangependa kujua kwamba wewe ni nani na unajishughulisha na nini kule TAHA.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa Gilead Daniel, nafanya kazi na shirika linaloitwa TAHA, Tanzania Horticultural Association. Kazi yetu kubwa ni kutangaza tasnia. Tunafanya pia kazi za sera na ushawishi na utetezi, na pia masuala ya kiufundi, ambapo ndipo mahali ambapo mimi ndio kitengo ninachofanyia kazi mimi. Na moja ya kazi zetu kubwa pia katika kazi hizi ni kuunda vikundi kwa vijana.
Jembe Jembeni.
Kitaalam, ni masuala gani ya kuzingatia kabla ya wakulima hawajaanzisha vikundi?
Mambo kadhaa lazima yazingatiwe na vijana au wanakikundi kabla hawajaanzisha vikundi vyao. Moja ya mambo hayo ni swala la kwanza, lazima wawe na malengo, lazima pia watambue kwamba wanataka kufanya nini, lakini pia lazima wajue wanafanyia pia kazi yao wapi, lazima pia watambue uwezo wao wa kiuchumi, lazima pia watambue kwamba end product yao mwisho wake ni wapi, kwamba namaanisha kama ni zao la kuuza masoko, kama ni kusafirisha pia watasafirishaje.
Jembe Jembeni.
Vitu gani vizingatiwe katika utungaji wa kanuni na taratibu za vikundi au kikundi?
Taratibu ambazo wanatakiwa kuhakikisha ni kwamba lazima watengeneze taratibu zao ambazo watakuwa wanazifuata wenyewe kama ada au kiingilio. Lazima pia wawe na labda faini mtu akichelewa, lazima labda wawe na mikutano ya karibu, lazima kila mtu awe kiongozi, lazima kila mtu afanye nafasi yake.
Jembe Jembeni.
Je, ni taratibu gani za kisheria ama kijamii wanachama wanatakiwa kuzingatia kabla ya kuanzishwa kikundi?
Taratibu wanazotakiwa kuzingatia ni watambue kwanza uongozi wa kijiji au wa serikali, kwa maana kwamba lazima wapate kibali, lazima watambuliwe, na pia kabla ya, na wakati huo pia lazima eneo ambalo wanafanyia kazi lisiwe eneo lenye mgogoro. Pia lazima wahakikishe kwamba kitu wanachozalisha hakitakuwa na madhara, na maanisha kwenye mazingira yao pale. Lakini pia lazima wahakikishe kwamba vitu vile wanavyovifanya vinawezekana kuigwa na sio vitu ambavyo ni kinyume na taratibu za nchi au za sheria.
Jembe Jembeni.
Ni manufaa gani wakulima wanaweza kuyapata kwa kuanzisha vikundi?
Kupitia TAHA, manufaa ambayo wanaweza kuyapata kwa kuunda vikundi, ni rahisi wao kukutanishwa na taasisi za kifedha. Ni rahisi pia kukutanishwa na wanunuzi kwa maana ya masoko. Watu kujiunga kwenye vikundi itawasaidia kubadilishana uzoefu, itawasaidia pia kukusanya nguvu, nikiwa na maana kwamba watajichanga kuwa na pesa nyingi at least za kufanya mambo, lakini pia itawasaidia kuwepo katika biashara ile kila wakati, nikiwa na maana kwamba wakiwa wengi kwenye kikundi wanaweza kupangiana siku kuhakikisha kwamba katika biashara yao hawakosekani, wanakuwepo pale kila wakati.
Jembe Jembeni.
Je, ni changamoto gani vijana wakulima wazitarajie na wajipangeje kuzikabili hizo changamoto?
Changamoto nyingi za vijana ni kutokuwa waaminifu. Vijana wengi si waaminifu.
Wanaweza wakakubaliana kwenda kwa pamoja, lakini sehemu moja au nyingine akapata tamaa akajikuta amefanya jambo lingine. Lakini pia changamoto nyingine ni pesa, usimamizi wa pesa. Wasipoweza kuzisimamia pesa, wanaweza kujikuta na kikundi kimesambaratika kwa sababu hawawezi kuendesha bila kuwa na pesa. Namna kuzikabili ni wao kuwa na kuzingatia kanuni zao na taratibu ambazo wamejiwekea, wahakikishe kwamba wanakuwa na uongozi thabiti uliosimama.
Asante sana mtaalamu. Huyu ni mtaalamu kutoka TAHA ambaye ametupa maelezo kuhusiana na masuala ya kuzingatia kabla ya uanzishwaji wa vikundi vya wakulima na manufaa ya kuunda vikundi. Nikiripoti katika eneo hili la Njiro, Arusha, mimi ni Petro Mapunda wa Fema Radio Show. Kwako Rebecca.
Jembe Jembeni, Fema Club na Fema Radio Show.
Asante sana ripota wangu Petro kwa kazi nzuri kabisa ya kumuoji jembe jembeni wetu wa leo. Msikilizaji wa Fema Radio Show, ni muda wa kwenda kuburudika. Pana hapa leo nakuletea kazi nyingine kutoka kwa Sinan Records, kazi nzuri kabisa ya Steve R&B, anakuambia pole pole. Burudika ukielimika ndani ya Fema Radio Show.
Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, si mbali baby. Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapopataka tushapakaribia.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ni miaka mingi nimekuwa nawe, oh nawe baby boo, unanipenda bado niko nawe, nami nakupenda today, tomorrow. Hey, mimi na wewe I won't let you go. Twende twende baby, twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, si mbali baby.
Fema Radio Show.
Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapopataka tushapakaribia. Nipe dole nikuvishe pete, uwe wangu wa milele baby. Ninataka mpenzi twende wote, wapambe na vigelegele, nakupenda today, tomorrow.
Fema Radio Show.
Mimi na wewe, I won't let you go. Baby, baby, twende wote. Pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, si mbali baby. Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapopataka tushapakaribia.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Haraka haraka baby, haina baraka. Tunakaribia ile safari, ile safari. Pole pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, si mbali baby. Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapopataka tushapakaribia.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Sema na Fema.
Ni muda wa kusema na Fema, kipengele ambacho kinakupa msikilizaji nafasi ya kusikiliza SMS zako, ujumbe kupitia sehemu tofauti tofauti ambazo Femina tupo, Facebook, Twitter pamoja na tovuti yetu, na message nyingi sana kupitia namba yetu ya 0753003001 ambazo zimetumwa na wewe msikilizaji. Naomba nizisome kabla ya kumtangaza mshindi wa swali la wiki. Na message ya kwanza hapa anasema faida za mkulima kuwa katika kikundi, kwanza ni kupata ujuzi tofauti tofauti kutoka kwa wanakikundi, pia hurahisisha hata kupata wadhamini. Kwa hiyo kupata mikopo inakuwa rahisi. Ni mimi Maulid Hassan kutoka Urambo, Tabora. Message nzuri sana kutoka kwa Maulid, asante. Mwingine anasema mkulima akilima katika vikundi anapata kujua changamoto mbalimbali na kwa mawazo ya pamoja wanabaini njia za kutatua changamoto hizo. Pia wanapata masoko kwa urahisi, mikopo na wafadhili. Message nzuri sana, lakini umesahau kutuandikia jina lako. Kama anavyokumbusha kila wiki, usahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Huyu mwingine anasema mimi ni Mwalimu Stephen James Katia wa Mahembe, Kigoma. Kwanza, mkulima akiwa peke yake hawezi kupata maarifa, ujuzi na stadi za kuboresha kilimo chake, lakini akiwa katika kikundi atapata mkopo na wenzake, pia ataweza kupanua eneo la kilimo chake kwani atakuwa katika kikundi. Ni ya kweli kabisa mwalimu, na sisi tumeyapata vema kabisa ndani ya Fema Radio Show. Message nyingine nasema kuna faida ya mkulima kuwa katika kikundi kama ifuatavyo. Kwanza, kupata mikopo kwa urahisi. Pili, kupata mbinu mbalimbali za kilimo chenye tija, na tatu, itajenga ushirikiano katika rika la vijana na wazee. Ni mimi Musa Hassan Irunde wa Singida Migugu Mikatokato. Tunashukuru sana kwa message yako. Huyu mwingine anasema faida ya kwanza, inasaidia kuchangia mawazo na wakulima wenzako. Pili, usafiri wakati wa mavuno. Tatu, kunasaidia katika kuchukua mikopo. Nne, kunasaidia katika kuuza mazao katika vyama vya ushirika. Huyu anasema ni Kais Lutangalila, nipo Babati, Manyara. Na baada ya kusoma meseji hizo basi msikilizaji wa Fema Radio Show, nafikiri ni time tumfahamu mshindi wetu wa wiki hii. Na mshindi basi wa wiki hii kutokana na swali tuliouliza wiki iliyopita si mwingine bali ni Awadh Kupela wa Nachingwea. Awadh, hongera sana. Na Awadh alijibu swali letu kwa kusema kwa kweli faida ziko nyingi kama vile kupungua kwa umaskini kwa sababu kilimo unalima mazao mengi kama vile ya biashara na kula. Hivyo basi kwa hali hii umaskini utapungua. Pia utakuwa unauza na mengine unakula kutokana na slogan yetu isemayo kilimo kwanza. Ni wazi kabisa kwamba kilimo ni uti wa mgongo na kilimo kinaokoa maisha. Na kwa meseji hiyo basi tukaona Awadh ndo awe mshindi wetu kwa wiki hii. Lakini kama ninavyosema kila wiki, na wewe pia unaweza kuwa mshindi kwa wiki ijayo, na ni rahisi sana, unajibu swali letu la wiki. Na swali letu la wiki hii basi linauliza ni vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuanzisha kikundi cha wakulima? Ni vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuanzisha kikundi cha wakulima? Na kutujibu basi andika neno radio, acha nafasi, tujibu swali letu, kisha tuma kwenda kwenye namba 0753 003 001, na utakuwa kwenye nafasi basi ya kujishindia zawadi tofauti tofauti kutoka hapa Femina.
Unasikiliza Fema Radio Show, mishemishe za shamba.
Msikilizaji wa Fema Radio Show, time hapa ni muda wa kwenda kusikiliza mishe mishe za shamba. Tunapata nafasi ya kusikiliza story na mikasa ambayo wakulima wamekutana nayo katika shughuli zao za kilimo. Na tukutane na mkulima Lamek Jafet kutoka Midawe, Arusha vijijini. Na yeye basi anatusimulia story yake ni jinsi gani basi aliingizwa chaka na rafiki yake. Tumsikilize zaidi Lamek kwa story yake.
Jina langu ni Lamek Jafet kutoka Midawe. Kuna mkasa ambao sintausahau ulionipata 2008 mwezi wa 9. Nilipanda mmea aina ya broccoli, iko kama cornflower yani ya kijani. Kuna ndugu yangu mmoja mkulima mwenzangu niliona amefanya vizuri katika shamba lake, nikamuuliza, akanishauri kwamba yeye ana soko la kuuzia. Akaniambia ana soko la kuuzia, na hapo hapo akaniambia yeye mwenyewe yuko tayari kununua kwa bei yote ile itakayo kuwepo sokoni. Akanielekeza sehemu ya kununua mbegu, nikaenda nikaisia kwenye vitalu. Basi akawa ndiye ananiongoza kama rafiki, ni rafiki yangu sana, akawa ananiongoza kama bwana shamba wangu. Basi na namna ya kuweka mbolea na madawa akanionyesha, na akaniambia pia nipanue na eneo lingine kwa sababu nitapata pesa mingi. Hatimaye tulipokuwa tunaendelea na madawa akanielekeza, lakini ilipokuwa ndio imeiva basi shambani. Baada ya mazao kustawi, mimi nikamuita, njoo bwana, angalia nani mali ni tayari. Akaja akakuta moja moja kwamba mali ni tayari. Basi akaniambia wewe subiri mpaka wiki ijayo itakuwa yote imeshakamilika. Nikampigia simu, asie vipi, njoo kata basi, mbona nimeshaona vimeshakuwa tayari juu vyote vimeshafunika kofia. Basi hakupokea simu yangu. Nikamfuatilia mpaka nyumbani kwake jioni. Nikamfuatilia, nikamuinda, nikamfuatilia, nikamwambia njoo bwana, angalia mali hii.
Basi akaniambia, bwana, unajua usinilazimishe bwana, kwa sababu mimi na eneo langu bwana, na mimi na mali yangu bwana, na shamba langu bado sijamaliza shamba langu, wewe subiri mpaka nitakapomaliza shamba langu. Kumaliza tena bei imeshakuwa chini. Imeshakuwa chini na tena siwezi bwana, biashara imeshakuwa ndogo, imeshaharibika sokoni. Basi nikasubiri aje kesho yake hivyo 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 hivyo, kesho kutwa namfuata mpaka nyumbani, hakuna kuja. Mpaka maji yote kiasi cha eka moja ikaharibika, nikawa na wakatia ng'ombe mpaka ng'ombe wakawa awali tena wamekinai, ikawa mbolea shambani. Kweli hapo huyo mtu aliniacha, mkulima aliniacha pa mahali pagumu ambako sintaka nisahau.
Mishemishe za shamba, unasikiliza Fema Radio Show.
Na hayo basi ndiyo yaliyojiri leo ndani ya Fema Radio Show. Kwa takriban dakika 30 tumezungumza masuala tofauti tofauti, lakini tukijikita kwenye mada ya vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuanzisha kikundi cha wakulima. Umemsikiliza Jipange, lakini pia umemsikiliza Jembe Jembeni wetu wa leo akitupa kitaalam zaidi vitu vya kuzingatia kabla ya kuanzisha kikundi. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa reporters wangu wa leo ambao wamefanya kazi nzuri kabisa ya kuhoji Jipange, lakini pia Jembe Jembeni na wananchi katika mitaa tofauti tofauti ya Arusha. Natumaini pia msikilizaji utakuwa umepata 1 2 3, sio vibaya ukishirikiana na mimi pia umejifunza nini, na nikushukuru wewe zaidi kwa kusikiliza kipindi cha leo, na bila kusahau washirika wetu au wadau wetu wa Fema Radio Show, na si wengine bali ni Best Dialogue, Ansaf, ACT na Femina, na ulikuwa nami basi Rebecca Gyumi. Nasema mpaka wiki ijayo, kwa heri.